Hatua ya nusu fainali NMB Mapinduzi Cup. Tunataka tufahamu mmejitayarishaje kuelekea katika mchezo. Karibu sana kocha.
Asante sana. Habari za asubuhi.
Safi kabisa.
Kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani kwa fursa nyingine. Of course ni muhimu sana kuweza kujipongeza kama club kwa sababu ukitazama jinsi mwenendo wetu na progress letu la team inazidi, ni kuwa tunazidi kuelewa majukumu ambayo tuko nayo kama club, na sisi tuendelea progressively, tunaangalia ile tunasema kwa lugha ya Kimombo pathway ya timu yetu kulingana na muundo wa timu jinsi ilivyo. So of course nipongeze kila mwana club. Nikimaliza hayo kulingana na swali lako, kulingana na preparation yetu ya mechi kesho semifinali. La pili ni kushukuru kuwa tulijitahidi kama team kuweza kutoka katika lile group letu ambalo lilikuwa gumu kweli. Ukiangalia group tulikuwa na sisi wenyewe, tulikuwa na URA, timu ambao pia wameshinda ligi ya Uganda mara nne, wameshinda cup match mara tatu. Ukiangalia Azam ni timu ambayo every time wana compete katika Champions League. Vile vile ukiangalia Mlandege walikuwa defending champions katika ili kombe. So sisi kama Singida tuna appreciate that tumeweza ku work vizuri progressively na kuingia katika nusu finali. Nikizungumzia nusu finali ya mechi ya kesho, la kwanza ni lazima tuweze kuongea jinsi ambavyo tumejiandaa na maandalizi yetu ni respect katika mechi ambalo tunacheza kesho, kwa sababu kesho ni semifinali. Namba 2, mpinzani ambaye tunapata naye ni mpinzani wa tunaweza kasema ambaye ana ushindani katika football. So nafikiria mechi ya kesho ni respect kulingana na kimbinu na katika zile falsafa na technicality ya wachezaji ambao tutakuwa tunapatana. So of course tunajua timu yetu wacheza nao watatupea different challenges ama shortcomings, kwa sababu tunajua mwenendo wao ni very attacking side, wako very strong na different transitional. Ni timu ambayo wanaweza kacheza na width, upana wa kiwanja jinsi ambavyo ilivyo. So nafikiria sisi kama Singida Black Stars katika uwezo wetu lazima tuweze kujua mbinu ambazo tutazitumia zituweke katika nafasi bora kwa mechi ya kesho. So kitu muhimu kwangu ni nikisema respect ama nidhamu ya mechi ni yule upinzani ambao utakuwa fairly katika mechi ya kesho, na hayo ndo mambo ambayo tunazingatia kama timu. Na pia tukiangalia katika competition lenyewe ni semifinali, na semifinali ni motivation kwa timu lolote duniani ukiangalia ile competition, kwa sababu nusu finali inamaanisha kuna kazi nzuri ambayo umefanya, namba 2 inakupea fursa kwenda pale katika finali. So hayo ndo mawazo ambayo tuko nayo kama timu kuelekea mechi ya kesho.
Sawa, tutakaribisha maswali, karibu.
Mwalimu, hongera kwa kufika nusu fainali. Unacheza na 8 performer kwenye mpira wa Tanzania, moja ya timu kubwa na ngumu, lakini wakati huo huo some key players kutoka Singida wanakiwasha pale Young Africans, mtu kama Damaro one of the kiungo wa maana kweli kweli. Hii kwako ni threat kiasi gani ambao unakwenda kucheza na timu kubwa na ngumu ambayo pia ina wachezaji wazuri kutokea kwenye timu yako wewe? Kwako ni threat kiasi gani?
Yeah, of course nafikiria mechi kama hizi unaweza ziangalia kwa njia two ways. Nikisema vile nalisema kuwa mechi kama ile ni nzuri kwa sababu ni mbinu ambayo mpinzani anatumia. Jinsi ambavyo nimesema respect katika football inamaanisha kuwa unaheshimu mpinzani ana mbinu ambazo wewe lazima uzitafutie suluhisho, sawa, kulingana na quality na kulingana na uzoefu ambao wamekuwa wakidevelop uchezaji wao. Of course tunajua jinsi ambavyo hucheza, tunajua zile threats ambazo watazileta, zile trends za team lazima ita repeat itself. Okay? So unless kuko na ile individual brilliance ndio inaweza ka change match. Unaona? Na kwa hayo tunasema kuwa sisi kama Singida lazima tutafute solutions katika hayo ambayo mpinzani wetu atayaleta.
Okay, kwa ubora ambao wako nao, na nikasema kuwa ni timu ambao wanacheza na duel with, wanaweza cheza na upana wa kiwanja vile vile, immediately wanaweza cheza zile transition. Ni timu ambayo inacheza na set pieces, so inamaanisha ni mechi ina msisimko tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi kama Singida kuna jinsi ambavyo sisi wenyewe pia tunatengeneza, tunaleta game plan yetu ama ile mechi letu, jinsi ambavyo umesema ni team tuna face team wako na A game. So A game ndio respect again, narudia, yani najaribu kurudisha katika falsafa. So lakini kitu muhimu kuwa respect katika opponent wetu, unasema kuwa ni teams ambazo zina ile wachezaji ambao wako experience, wachezaji ambao wako na muundo ambao haucheza, kwa sababu si team una expect that wata sit back for example. Ni timu watakuwa wanajaribu kuleta msukumo katika mechi na mbinu ambazo watakuwa nazo. Kwa hivyo sisi approach yetu ya kesho tunajua jinsi ambavyo sisi tunataka kucheza game plan yetu, ili hali ni sisi wenyewe kutafuta solutions ambazo zitatuweka katika nafasi bora kwa mechi ya kesho.
Swali jingine, karibu.
Habari za asubuhi mwalimu. Naitwa Jane Kishai, natokea Kishaitv. Mwalimu, mnapokutana Singida Black Stars na Yanga Sports Club, mara nyingi kumekuwa kuna mitazamo hasi sana.
Yeah.
Wengi wanachukulia kwamba Singida anakwenda kufungwa tu na Yanga. Vipi mnajipanga kwenye mchezo huu kuhakikisha mnafanya vizuri na ikiwezekana ili zifutike hizo kauli?
Muda mwingine kuna tunasema kwa kilugha ya Kimombo perception, hauwezi toa jinsi ambavyo mtu ana mtazamo wake, lakini katika football wanga ni context, so na ushindani, na nafikiria hiyo ndio jambo la maana, kwa sababu ukiangalia path yenye sisi Singida tumefuata tukafika semifinali, ni tofauti vile vile na Yanga kuweza kufanya bidii wakafika semifinali. So nafikiria nimesema ile respect ni fairness. Lazima tukuwe na ile fairness ya competition that sisi kama Singida kuna kazi nzuri ambayo tunafanya ndio tupatane na Yanga, kwa sababu swali ni kama tungetoka katika group stage, kuna mechi ambayo tungeyazungumzia, na vile vile kama Yanga wangetoka katika group stage then hatungekuwa na mechi ya kesho ambayo ni Singida na Young Africans. However, nizingatie kusema kuwa tuko katika mini transitional break. Kujibu ndugu yangu, tuko katika mini transitional break na ni normal wakati teams zinahitaji wachezaji. Sisi kuna mchezaji maybe during the week tumemwona kwa Yanga ni mzuri, tunataka kumchukua, na vile vile maybe Yanga tunaona kwa mchezaji mzuri katika Singida Black Stars wakamchukua. So hiyo ni normal kwa mini transitional break. Mchezaji anaweza toka timu lingine aende kwa lingine, lakini kitu muhimu ni kuna ile trend ama ile falsafa kila timu iko nayo. Hiyo ndio zile tunazingatia kwa mechi ya kesho. Ni sisi wenyewe kuja katika nafasi bora, tukuwe na good competition, kwa sababu pia nafikiria mashabiki tayari wanajua the kind of game wana expect a very good football tomorrow, na hiyo ndio kitu tuna promise ku bring kwa mechi ya kesho, ile hali mengine kwa majaliwa Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa, tuhamie kwa Kennedy Juma.